Nikaambia rais, usipoleta development, tusipoona vitu mega projects in our region, rais, itakuwa one term. Sisi watu wa nyumbani kabisa tunalia ati chebaga wetu. Thank you very much. Kwa majina mimi naitwa Oscar Kiplagat, a youth from Uasin Gishu County, Turbo constituency and of course Tapsagoi ward. Na vile mnajua wengi, Tapsagoi ward ni ward 001. Manake rais wa hii nchi William Samoei Ruto anatoka pale Tapsagoi. Na mimi nikizungumza nazungumza kama jirani wake wa karibu, hata kama watu watanitusi, kwa sababu kuna wengine wanatusi, wanasema wewe sijui ulitoka wapi, wewe si Mkalenjin, wewe ulikuja kuchunga sijui kuku sijui. Sawa, mimi nilikuja kuchunga kuku kwa sababu kazi ni kazi, na jirani yangu rais anasema kazi ni kazi. Na mimi nilipokuwa kule nyumbani, mimi nikaambia rais, rais, huku vijana wanateseka, vijana hawana ajira, wimbo ni ile ile tu two term, lakini hakuna mtu analinda mfuko. Nobody is protecting our pocket, Mr. President. Ulipokuja kule Turbo, rais, mimi nilikusikiza nikakusikiza vizuri kama kijana yako, kama jirani na kama ex NYS guy, kwa sababu mimi ni kijana wa NYS, mimi nimepiga his right, nimefanya maneno mingi, so nikizungumza nazungumza kama ule jamaa ambaye yuko kidogo trained. Na rais, mimi nilikueleza ukasema ya kwamba kutakuwa na maji by December, kila nyumba itakuwa inafungua tap. Saizi kule Turbo constituency, our member of parliament, when other people are crying about the incident of our youth being recruited kule Russia, watu wanapigana kule, lakini hasemi kitu. Na ndio maana mimi nikaanza na hii wimbo ya one term, nikaambia rais, usipoleta development, tusipoona vitu mega projects in our region, rais, itakuwa one term. Na ikawa ni kama mzaa mzaa mzaa, ule bwana impeach akachukua hii kitu one term na akaiweka serious kabisa. Na saizi ukizungumza hii one term iko Marsabit, ukienda Wajir unasikia one term, ukienda Mombasa unasikia one term, hapa Nairobi ndio one term ilizaliwa. Sasa rais, mimi today I want to release you, Mr. President. Na saizi ile kazi yenye tunaona unafanya, Mr. President, uliacha kusaidia watu wa kule Sugoi. Saizi tunasikia watu kutoka kule Dala wanaenjoy kabisa, saizi wanakula minofu, lakini sisi watu wa nyumbani, sisi watu wa nyumbani kabisa tunalia ati chebaga waitu. Sasa itu huyo itafika when? Hii watu wamekuzunguka wanakudanganya, wameanza siasa ya nani ndiye anaweza vuta kushinda mwingine, sijui nani wapite kwa nani wasipite kwa nani. Mr. President, if you want to secure your two term, of which I know you will secure, tame those people who are surrounding you like Oscar Sudi, even Farouk Kibet. Gachagua hawezi tusi rais, hawezi tusi kingpin, na ati kingpin ako na watu wamemzunguka wa kumchunga. Rigathi Gachagua, let me tell you this, that President William Samoei Ruto, he is our favorite leader as Kalenjin community. Na wewe unasema ya kwamba ati hamna shida na Kalenjin community, eti mko shida na mtu mmoja. Nyinyi mtakuwa shida aje na kiongozi wa Kalenjin community? Alafu mnataka tunyamaze? So please let us not go that direction, Mr. Gachagua. And you know us very well. Hii maneno hii si eti hii tunajuanga hii Kenya imekuwa hivyo. Kidogo kidogo hivi mnapimana nguvu. 207 watu walipimana nguvu. Sasa tena mnataka tupimane nguvu jameni? Sisi wenyewe, I speak as youth from Rift Valley, as a youth leader of Rift Valley. Gachagua, we know our boundaries. We know the boundaries of Rift Valley. Actually, for our information, Mr. Rigathi Gachagua, Rift Valley, we have two cities.
That is Nakuru and Eldoret. Si ati hatujui, we know. And we can reclaim that one city ambayo mnaona mmechukua. It is going to be messy. Msitake hiyo direction. Msitake hiyo direction. Na si ati this time tunaogopa yeyote. We fear nobody. Mambo ya kutusi rais ikome. Mimi kama youth leader kutoka Rift Valley, mimi nimezungumza kwa sababu tulientertain, tulikaribisha mgeni kakuja akakunia kwa nyumba. Sasa hivi inaonekana ati Rift Valley mzima ati pale juu pale top ati tunasema one term. Hiyo ni uongo. Sisi rais ndio dini. Rais William Ruto ndio dini. Yeye ndio hekalu. Yeye ndio party. Na yeye ndio injili. Hii two term tutaimba two term. Hata mlete nini mlete nini. Mimi nashukuru rais kwa sababu wewe ulikuwa mwerevu. Ulileta linda pocket, linda mfuko ya mwananchi. Kwa sababu Nyota Fund inalinda mfuko ya mwananchi. Hao sasa wanatuletea ati linda ground. Sijui ati linda sijui mwananchi. Rais wewe asante, ulilinda mfuko yetu. Endelea kulinda mfuko hii wa Kenya. 2027 wataamua. Na watu wakileta kichwa. And I want to tell this former president Uhuru Kenyatta. Mimi ni kijana ya NYS. Nilikupigia is right. Nilikuwa right marker vizuri sana. Na wewe mpaka mwenyewe unilipea kongole Rais Kenyatta. So mimi nikikwambia pe heshima the current president, bwana, I mean it. I mean it because nilikupea heshima yako. So 2027 Rais Kenyatta, kama unataka kuinterfere na siasa ya Kenya, you better declare mapema. Usikuja hapa na pati ya mbolea ambayo umeficha hii DAP, alafu unaamusha Malala hapa ati sijui nunua pale watu upige kipindi uonekane ati sasa uko na wafuasi. Sifuna, nilisikia ukisema zima hiyo kitu kama nyongi, na wewe mwenyewe ndio ulianza ukasema 2027 kipenga ikipigwa kila mtu atachezea kwa mlango yake. So Sifuna, 2027 ukitaka tukunje Western Region kama nyongi, tuzime Western kama nyongi, Dear President William Samoei Ruto. Rigathi Gachagua mwenyewe alisema ati rais ako sijui ati na kikosi gani huko Sudan, ati sijui nini. Ni vizuri mko na evidence na mnajua vizuri Rais William Ruto. So siasa bado, ikifika siasa we will come, tutaongea, tutapiga siasa. Siasa ni maendeleo, kuongelesha wananchi. Sisi rais wewe panga wananchi. Hizi uwanja hii rais, kama unanisikiza, jenga mingi training camps kwanza, mingi zaidi, mwaga kila kona, alafu sasa tuone kama itakuwa ni linda two term ama linda ground ama linda mwananchi ama linda pocket ya mwananchi. Thank you very much.